Dozen Selection.
Machizi kibao tulikuwa tunapeana tano sana zamani kitani, au sio? Hasa kuna mchizi mmoja ambaye alikuwa anatumia muda mwingi sana kuendelea kupromote maneno ya kitani, kama nipe tano au sio, nipe gwara na vitu vingine kibao. Brother anaitwa FEROOZ, ameshirikishwa kwenye ngoma kibao na ni Chorus Killer ambaye kila mtu anamfahamu sasa hivi. Tupo naye kwenye Dozen Selection. Brother,
Yo, yo.
inakuwaje?
Bwana bie kabisa.
Hujaacha unyama mwanangu, unaona yaani umetupia ile ile yani kila kitu yani.
Si unajua tena mnyama wa ushagi unabakia kuwa vile vile tu mzee, attitude.
Mtaa unasemaje bro?
Mtaa upo sawa, mtaa upo fresh kabisa kama kawaida, hustling zinaendelea. Yeah, yani hivyo, yani game inaendelea, mapambano yanaendelea kwa kifupi.
Wasanii wa zamani kidogo wengine walikuwa na hawataki waitwe legends, au sio? Yaani kuna baadhi ya wasanii hawatamani kabisa waitwe legends, wanatamani kupewa opportunity sawa na wasanii wa sasa hivi, au sio? Wewe ukiitwa legend unakataa?
Mi siwezi kukataa, mi sikatai kuitwa legend sababu unajua kuna time inafika ili una kama utu uzima vile, unajua kama mzee, kuna mzee, kuna wazee wengine pia wapendagi kuitwa wazee. Kuna wengine watakaje hata shikamoo ukimwamkia na wewe kwa nini unaniamkia? Bado anataka aendelee kuwa kijana, lakini kuna time inafika yani inabidi ukubali mazingira kwamba sasa hivi mimi age imeshakwenda na nimeshakuwa mzee na natakiwa niamkiwe, nikiitwa mzee, nikiitwa babu nisishangae. So kwa mimi kwenye game kuitwa legendary sishangai kwa sababu tayari imekuwa hivyo. Ukiangalia since 1998 mpaka leo mzee, ni kitu tofauti kabisa.
Washikaji wa Daz Nundaz ushakutana nao siku za karibuni, na mkikutana huwa mnapiga story gani?
Kiukweli ndio washikaji wa Daz Nundaz sijakutana nao sasa. Mara nyingi waga nakutana labda, yani waga naongea naye Daz Baba kwenye simu tunawasiliana sometime kutana pale, lakini wengi wao wapo mikoani kama Sajo yupo zake Mbeya sasa hivi na Critic yupo Songea, so ni hivyo yani. Lakini baadhi ya members wa Daz Nundaz ambao walikuwepo, kwa sababu Daz Nundaz ilikuwa kubwa, ukiachana na watu ambao wana represent kuimba, kuna wale members ambao walikuwepo nao waga nakutana nao moja mbili tatu hivyo yani, nabadilishana mawazo kama kawaida.
Mchongo gani ambao unaumiss kipindi cha Daz Nundaz?
Kipindi cha Daz Nundaz mzee, mchongo ulikuwa unaumisa sana sana kwa wadosi mzee, kwenda kuchukua hela za kopi. Si unajua kugonga kopi mzee nini, kila siku mnagonga kopi pale, miuli nini, vitu kama hivyo. Shows za kuzunguka kwa group kwa pamoja, tours hizo. Yeah.
Master J akiwa Clouds FM alisema mlipiga sana hela kipindi hicho cha nyuma. Unakubali?
Yeah, kwa kipindi kile nakubali, kwa kipindi kile kweli tulipiga hela kwa sababu unajua kwa kipindi kile kushika hela kama zile unajua ni inakopo ni tofauti na kupitia game. Kwa hiyo kiukweli ni kweli ni baadhi ya wasanii ambao tulishika hela kupitia muziki.
Na ilikuwa iwasumbui kwenye kugawana mkwanja kama kundi hivi?
Yeah, sometime napata changamoto, unajua kuna changamoto za hapa na pale kwa sababu mwanzo tulikuwa tunapata hela, so watu wote tulikuwa tunagawana kwa pamoja, tunagawana tu yani ile as yani kila kama 50,000 kila mtu anapata 50,000, kama milioni kila mtu atapata milioni milioni, umeona? So ikafika time sasa tunalipana kutokana na percent, kutokana na ufanyaji mtu wa kazi, kwa sababu ilifika muda tukaona sasa unakuta mtu analipwa milioni au analipwa 500,000, yeye anakuwa ana relax, anakaa tu, anajua kwamba mtu fulani atafanya kazi, mimi hata nisipofanya pesa itakuja tu. Kwa ili kuwekana active zaidi, ikaja rules kwamba utakula unachokipanda, yani kumaanisha kazi utakayoifanya ndio itakavyokulipa. Kwa hiyo tulikuwa tunalipana kwa percent. So percent nayo kidogo ilikuwa inaleta changamoto hapa na pale. Unajua sometimes mtu anaona, mimi kwa nini, mbona nimelipwa kidogo, mbona mwenzangu anachukua nyingi, mbona hivi, mbona yani, ikawa sasa collaboration pale katikati.
Na time ilifika ukasema bana FEROOZ ameingia kwenye mahusiano na mama mwenye hela. That's why ametemana kabisa na game ana enjoy. Hivi ile ilikuwaje?
Unajua ukishakuwa maarufu bwana, ukishakuwa star, kuna rumors nyingi, kuna story nyingi zinakuwepo, unajua hivi vile, lakini yani kuwa na mimi sio mtu wa kwanza kuwa na, yani huyo mtu sio mtu wangu wa kwanza, umeona, yani alikuwa ni girlfriend wangu, na kama binadamu wengine au kama wasanii wengine wanavyokuwa na magirlfriend, umeona. So mtu kuwa na pesa, yeye labda kuwa na pesa hiyo ni nini yake yeye, umeona. Lakini hata mimi mwenyewe pia nina pesa sababu nafanya muziki, yani nikuta nafanya muziki na naingiza pesa kupitia muziki, umeona. So yani unajua sometimes mnaweza mkakaa kutokana, mnaishi kutokana pia na status zenu. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwepo na kipato chake na mimi na kipato changu. So watu unajua sometimes mtu anaweza akaongea bwana yupo na mama, yupo na hivi, lakini haikuwa kihivyo. Just rumors za mitaani unajua. Sasa hivi hatupo wote. Sasa hivi nina baby mama mwingine mzee. Ile tulishaachana, Tulisha break up, so sasa hivi na baby mama mwingine ambaye ndo ananifanya kunituliza stress na kunifanya nionekane Ferooz kama ninavyoniona hivi hapa. Yeah.
Kuna msanii yote wa Bongo Flava ambaye ulimshika mkono ukamtoa uka invest nguvu yako, lakini sasa hivi anakuchukulia poa?
Siwezi kumention kwa jina, lakini wasanii wengi ambao tayari nimeshawatoa na inajulikana na unajua uzuri vitu vinavyofanyika washabiki wenyewe wanaviona. Kuna wasanii wengi ambao nimeshawasaidia, nimeshawatoa kwenye makolabo, manini, unajua zile kuanzia kwa njia moja au nyingine, na wenyewe wanafahamu. Lakini kwa sasa hivi sina time tena, sipo tena kwa ajili ya kumlaumu mtu labda kusema bwana mtu fulani bwana nilishamsaidia, kwa sababu binadamu naambiwa tenda wema nenda zako. Tenda wema usingoje shukurani. Kwa hiyo mimi sikufanya vile ili sikusaidia ili baadaye aje kunisaidia huyo mtu. Nilisaidia tu kwamba okay, kama hata asiponisaidia yeye, hiyo atakuja kunisaidia mtu mwingine. Yeah, kwa sababu kama kila kitu mtu anafanya for benefit, unajua. So unavomuelekeza mtu njia, labda mtu anapokuja kukuuliza bwana hivi nataka niende labda hospitali hapo mbele nafika vipi? Wewe ukamuelewesha bwana pita hivi afu kata kulia utakutana na kibango kimeelekeza hospitali. Inamaanisha kwamba sio kwamba lazima yule mtu uliyomuelekeza akusaidie. Inamaanisha kwamba ipo siku na wewe unaweza ukaenda sehemu ukauliza bwana nataka niende labda kuna shule nataka naitafuta hapo, mtu akakuelekeza pia. Kwa hiyo ina return.
Kuna time ilifikaga watu wakawa wanasema bana Ferooz ni mtu wa medication sana, au sio? Mtu ambaye stress zinamrun, anatoka out of mood, anashindwa mtu wa kumwambia na nini, mpaka anatumia madawa ya kulevya na nini. Hivi ile ilikuwaje ile? Leo kama Dozen Selection, hebu prove kwa watu kwamba ilikuwa ni kweli ama haikuwa kweli.
Yeah, yani jibu ni moja, tunaweza kusema haikuwa kweli, unajua haikuwa kweli kwa sababu kwenye game unajua kuna mambo mengi, kuna mambo mengi sana, kuna propaganda. Unajua game sasa hivi imebadilika. Muziki ambao tulikuwa tunafanya sisi zamani tofauti na muziki ambao tunafanya sasa hivi. Unajua sasa hivi kuna vitu vingi, watu wanatumia aina njia nyingi, mpaka uchawi nini, mambo mengi yanatumika alimradi kumbomoa msanii, umeona, ili kutengeneza mtu anatengeneza brand yake. So ni haters sometime now unaweza kusema walikuwa wanatumia njia hiyo kunibomoa, kuonekana kwamba labda mimi nionekane sitoweza tena kufanya music, labda Ferooz anatumia madawa ya kulevya au vipi. Lakini wanaotumia madawa ya kulevya wasanii wanajulikana na wamejielezea wenyewe kabisa kwamba mtu anakubali kabisa na anaonekana anaenda sober. But mi kila siku ilikuwa ni kitu ambacho ni kama watu walikuwa wanakiongea kama wanalazimisha kwamba nikubali. But mimi kwa sababu sijafanya hicho kitu na hakuna kitu kama hicho, so sina wasiwasi. Mimi I'm doing what I'm doing, najua ninachokifanya. So nafanya kazi zangu, najua kazi zitakuja kufuta hayo maneno yote na hizo rumors zote.
Muziki umetoka kwenye ladha tofauti. Zamani ulikuwa unafanya ladha yenu, ukisikia unasema huyu ni Ferooz kutoka Tanzania. Sasa hivi kuna Nigerian, kuna South Africa sound na vitu vingine kibao. Haikupi tabu kwenye comeback yako?
Yeah, kiukweli sometimes inanipa tabu kidogo, unajua, kwa sababu ukiangalia washabiki nao tayari wameshazoea, unakuta wanaweza kutoa ngoma kukwambia bwana tunataka muziki kama muziki wako ule wa zamani bwana, tunataka hivi, tunataka beats zile, tunataka bongo flavor, tunataka ile bongo flavor. So bongo flavor imepotea, imekuwa sasa muziki umekuja mwingine tena umeshachanganya, kuna muziki kama unavyosema Nigeria nini, hakuna ile symbol ya real bongo flavor. Lakini tunajitahidi sana, yani tunajitahidi sana kuwarudisha washabiki katika situation ile pale, umeona, katika mazingira yale. Nakutana na changamoto kiukweli kuhusu hilo swala.
Watu wengi walikuwa wanatamani ukiwa unafanya comeback urudi tena kwa P-Funk kwa sababu yupo na Bongo Records, watengeneze na we hit. Inakuwaje? Kuna ugumu wa kumpata P-Funk kama umeamua uchanganye ladha upcoming producers?
Yeah, yani ninaweza kusema kwamba nimeamua tu kuchanganya ladha ya upcoming producers kwa sababu ukiangalia nishafanya kazi nyingi sana kwa P-Funk, umeona, na bado mpaka ninavyoongea hapa still kuna kazi bado zipo kwa P-Funk. Na P-Funk bado na relationship naye nzuri tu kiasi kwamba tushafanya kazi hapa katikati tena, hata nisipofanya kazi sometimes naweza nikaenda hata studio kupiga story, tukabadilishana mawazo, tukazinguana hivi bro hivi, basi poa bwana, kesho bwana ncheki, unajua zile. Sometimes tunazinguana kwenye simu nini, yani ni mtu wangu ataye ni bro, ni kama boss wangu na mrespect. So yani ni hivyo, na kuna kazi nyingi ambazo naamini akisettle down naye mwenyewe tutakuja tutafanya, tutakuja kuachia.
Kuna msanii yote wa Bongo Flava sasa hivi anakuvutia na unahisi kachukua nafasi yako?
Wakunivutia yupo, lakini waliochukua nafasi yangu sidhani, lakini wakunivutia wapo. Ananivutia Kiba, ananivutia ya kama hivyo Gnako wanafanya vizuri, ndio mpaka nimepiga naye kazi. Kuna wasanii upcoming wanaokuja, wakina Mario, wakina Bright, wote nawakubali sana.
Wewe ni legend.
Hao ni machalio wanaoandika ngoma na zinapendwa, wanaandika ngoma nyingi sana. Ushakutamani wa kuandikia labda ngoma mkwaju mmoja ili ukirudi iwe fresh, ama umetumia skills zako mwenyewe, idea zako mwenyewe kuandika ngoma yako mwenyewe?
Yeah, of course ni kwamba sasa hivi nimekuja ki new chapter sana, nimekuja chapter kivingine kabisa, new chapter. Nimekuja new Ferooz kwa sababu ukiangalia hata kwa wenye uandishi wangu sasa hivi najishirikiana sana na hawa ma cats, yani new cats, nashirikiana nao sana na vijana wadogo katika sana sana kwenye utunzi. Kuna nyimbo ambazo tayari nimeshafanya mimi mwenyewe natunga, lakini nipo na kina Mario, sometimes tunakaa chini tunaandika pamoja, tunatengeneza vitu, wadogo zangu wakina Sentano, wakina Mocco Genius. Yani nipo na timu ya madogo ambayo tunachanganya ladha kwa kifupi. Ndio maana ukiangalia hata uandishi wangu wa sasa hivi umekuwa ni tofauti kidogo na mwanzo. Yeah.
Kwa nini ulimchagua Gnako?
Yeah, Gnako ni kwamba Gnako kwanza ni mtu ambaye namkubali kwa kifupi, namkubali, alafu tayari tulishakuwa na relationship fulani ambayo tulikuwa tunakutana sometime naongea bwana G bwana, inabidi tufanye kitu. Kwa hiyo ikawa ni hiyo, yani hivyo ikawa inabidi tufanye kitu, inabidi tufanye kitu. So kwenye Fiesta mwaka jana tukakutana kwenye tour bus, tukaongea bwana basi kama vitu tukirudi Bongo tutafutane tufanye kitu fulani. Okay, ikawa kama masiara tu. Baada ya tour kurudi tukachekiana bwana, vipi bro, bwana upo wapi bwana, nipo hapa maeneo hapa studio nini kwa Moko, sogea. Ya, akasogea kwa Moko tukapiga, ilikuwa kama mzaa tu, yani vibe nini mizuka, kitu kikaenda.
Wasanii wakubwa tumeshuhudia most of them sasa hivi hawatengenezi pesa kama zamani, na wanatupia lawama vyombo vya habari ikiwemo radios pamoja na TV kwamba zinawashusha. Kwa Ferooz kama Ferooz, mtazamo wako uko vipi? Unakubaliana na hiyo?
Yeah, mimi nachoona naweza kusema kwa upande mmoja au mwingine ni sawa, kuna vitu fulani najua sometimes mtu anaweza kuona kama kuna priority fulani inapungua, labda wasanii, kwa sababu game najua sasa hivi imebadilika. Wasanii wa kitambo inabidi wafahamu vitu vingi ambavyo vimebadilika, game imebadilika. Sasa hivi kuna matimu, umeona, kuna matimu ya huku kule, tofauti na zamani unatoa mziki unakuta umetoa mziki kila mtu anaukubali. Lakini sasa hivi unaweza kutoa mziki hata kama ni mzuri, mtu anaweza kawa anaukubali moyoni lakini hataki kukubali kwa sababu yeye ni timu fulani. Umeona? Kwa hiyo kuna utimu, kuna vitu vingi vimeingilia kwenye game. Cha muhimu ni kusoma alama za nyakati. Ya, kusoma alama za nyakati na kujua kwamba okay, napambana vipi na kuja vipi. Ndio maana mimi naona mpaka narudi hapa kwa sababu kuna vitu ambavyo nimesoma alama za nyakati, najimix na madogo sometimes, siwabagui, siwaoni kwamba bwana madogo mimi wataniambia kitu gani bwana. Mimi nishafanya music kitambo, mimi star, mimi hivi najua kuimba, nishaimba nyimbo hii, nishaimba hiyo najua. Lakini sometimes najishusha kidogo, naona okay, acha nikae nao madogo niwasikilize wana kitu gani, labda kuna kitu wanaweza wakanipa.
Unaikumbuka beef gani ambayo wewe mwenyewe ulikuwemo ukasema kweli ili kuzaga mziki?
Beef ndo hivyo, unajua beef sometimes hazikosi, beef zinakuwepo tu, sometimes zinakujaga automatically, umeona eh? Sometimes beef zinakujaga automatically. Kwa sababu mimi sijakuwa sana ndani ya beef, lakini pia sometimes kuna wasanii wananiattack, unajua zile wananiattack hivi na vile, na sometimes unaweza kuongea vitu, lakini sometimes nazishuhudia beef za wasanii wenzangu. Nishaona beef ya TMK na East Coast, nishaona beef ya TMK wenyewe kwa TMK, nishaona beef nyingi.
Sasa hivi imetolewa option moja, mtu atalipia audio pamoja na video na promotion, kila kitu. Umchague msanii ambaye kitambo mlifanya naye harakati, mrudi studio mtengeneze ngoma, na hiyo ngoma ataitengeneza P-Funk. Ungemchagua nani?
Ningemchagua Professor J. Yeah, Prof Jeezy.
Kwa nini Prof Jeezy?
Yeah, Prof Jeezy kwa sababu ukiangalia katika kazi zote nilizofanya mimi na Professor J hakuna kazi ambayo tumefeli, hakuna kazi ambayo imeenda wrong, ni kazi yani zote zimesimama pale, afu ukiangalia na P-Funk akiwepo, kwa hiyo kazi zote zinakuwa zimesimama pale. Naamini tena kama tutapata time tena tukituliza vichwa hivyo vichwa vitatu, sidhani kama kuna kitu kitatoka kitu kibaya.
Hizi kuna digital platforms, au sio? Watu wanauza muziki online tofauti na zamani mlikuwa mnaenda kwa mamu mnagonga mihuri na nini mnachukua hela. Umejiandaaje kwenye hilo na wakati umerelease ngoma kali sasa hivi?
Ndio hivyo nipo ngoma nimebase sana kupia kwenye social network na ipush kwenye YouTube huko na sehemu zingine ma Spotify, iTunes, sehemu zingine tofauti tofauti. Kwa hiyo nimejipanga pia na timu yangu ambayo na run now na Imagination Sound na wabeshi wote wana push, wanasaidia kupush kazi. Kwa hiyo nimejipanga vizuri, yani nimejipanga vizuri na vile vile mziki wangu unategemea sasa hivi utakuwa nauuza kupitia social, unapitia kwenye social network. Umeona? Ya, nitakuwa nauuza kupitia online kuliko kama vile ilivyokuwa Mwanzo na kina Mamu na kina GMC, lakini sasa hivi unajua mambo yamekwenda kidigital zaidi. So inabidi kubadilika, yani kama vile tulivyokuwa tunaongea na simu za mkononi za mezani mwanzo, sasa hivi tunaongea na ma smartphone kama hivi nini, unajua vitu vinabadilika.
Speak about LULU DIVA. Tumeona hichi kitu kimeenda sana, lakini si tukitafutie engo, au sio? Si tuongee kama Dozen Selection. LULU DIVA ulimkutaga wapi first time?
Bwana umenipa swali gumu sana. Kwa sababu Dozen mwenyewe yani katika interview nilishasema hii swala la LULU DIVA sitaki kuliongelea tena kwa sababu kuna interviews yani naona kama nampa kiki tu kwa kifupi. Naona kama nampa kiki kwa sababu wao nia yao pia walikuwa wanataka kiki. Kwa hiyo kama hivi nakuja nahojiwa na wazungumzia kuhusu LULU DIVA na nampa kiki. Na mimi sihitaji yani hivyo vitu.
Lakini alizingua.
Ya, alizingua kwa kifupi, alizingua. Ya,
Hujakutana naye siku za karibuni wala nini, una michongo yako.
sijakutana naye siku za karibuni wala nini, nasikia tu hizo rumors za kusema analalamika hivi vile, ananidai nini, mimi yani vitu vingi anaongea, lakini mwisho wa siku ni kwamba yani sikutaka kuendeleza story hizo nyingi, nimemwacha okay, kama yeye anaongea mwache aendelee kuongea. Mimi ni mtu mkubwa, ninaheshimika, kuna watu ambao wananiheshimu, kuna watu ambao naheshimiana nao, so wakiniona sometime naongea vitu kama hivi, nagombana na mtu ambaye alikopo ni mwajiri wangu, nimemwajiri, inakuwa it makes sense. Yeah.
Lakini kuna ngoma yake yote kali unaikubali.
LULU DIVA. Sijui, naonaga onaga lakini sija nini. Yeah.
Wewe ni msanii upi wa Bongo Flava wa kike ambaye unamkubali zaidi kuliko LULU DIVA?
Mimi namkubali Vanessa. Yeah, Vanessa anafanya vizuri.
Na akija kuomba radhi LULU DIVA akitaka mfanye naye collab itakuwaje?
LULU DIVA mimi ni mdogo wangu, tayari nilishamsamehe. Yaani tayari nilishamsamehe. Ni yeye sasa na management yake kujipanga kuangalia jinsi gani ya sio kuniingia mimi, kuingia management yangu pia, kwa sababu mimi pia nina management. Kama yeye alivyokuwa na management na mimi nina management, so ni management kukaa chini sasa kupanga kulipanga li swala kama linawezekana au vipi, lakini mimi moyo wangu umekunjua kabisa, yani sina ile hivi naye.
FEROOZ ni Rasta, au sio? Ni kweli?
Ni rasta, yeah.
Kwenye nguzo za marastas na nini, medication kidogo huwa inahusika 112.
Yeah, sometime, lakini mimi sasa hivi nimequit kidogo bwana. Sasa hivi nimequit kidogo ya mambo, yani nilikuwa na smoke ganja nini, lakini sasa hivi nimequit. Sasa hivi smoke tena, na ukizingatia mimi ni rasta ndio, lakini rasta wa yani sio ile kusema kabisa ile imani kabisa vile, kwa sababu ukiangalia mimi ni mtoto wa Kiislamu na hivi karibuni nategemea tena kukaribisha mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo nitakuwa ndani ya mfungo. Ya, kwa hiyo hata masuala ya kusmoke nini sasa hivi nimetemana nayo.
Kuna mchizi anauliza hatujawahi kuona ndoa ya FEROOZ mzee, japo amekaa long time sana kwenye game na ni role model wetu. Ndoa lini bro?
Ndoa nitawapa taarifa tu. Si unajua sometimes kuna ndoa ndoano jamani. Ndoa, kuna ndoa zingine ndoano, unaweza kusema nime ndoa afu mwisho wa siku nikaja kuwailia washabiki jamani, naumizwa huku jamani vile, umeona? Kwa hiyo mtu mzima anajipanga, naamini Mungu vitu vingine afu kama hivyo Mungu ndo anakuwa anavipanga. Unajua ndoa nao ni baraka kama kupata mtoto tu.
Okay, moja kwa mashabiki wa FEROOZ kwenye new project ya wewe na Gnako.
Ya, nachoweza kuambia ni kwamba washabiki wangu ya wasikilize ngoma hiyo na excellent, na soon as possible tunaachia video. Ya video inakuja, kwa hiyo washabiki wanipokee tena kwa sababu FEROOZ nimerudi tena. FEROOZ nipo na Gnako, kazi nzuri hiyo hapo. Kwa hiyo hivyo yani support ndio kitu muhimu. Nipo na kuna matrack yanakuja mengine zaidi na zaidi, kuna matrap nimefanya na Wabeshi kwa West Keys, kuna nimepiga mangoma, yani kazi zinakuja. Ni FEROOZ mpya anakuja yani kwa kifupi. Yeah.